Our PSs wawili, PS Kello Harsama na kijana wetu Idris, our governor Major Godana, my colleagues, my MPs, our MCAs, wamama, vijana na wazee, asalamu alaikum. Olmenagea. Waziri karibu. Karibu Garsen, karibu Tana River. Najua kwa sababu ushacheza ile nyimbo ya ng'ombe na wewe ni mfugaji tayari ushakaribia. Lakini tumeongea mengi sana tulipokuwa pale kwa ofisi, na ile kitu sisi tumeshukuru sana na hii department ya ASAL ni ya kuwa umeletwa tena kumeletewa mama. Kama mama waziri, leo utatembea, hebu tembea kwa hizi IDPs uone vile wamama wetu wanalala. Leo tumeletewa mbao, tumeletewa mabati. Tunashukuru rais wetu kwa sababu amesikia kilio chetu kama viongozi na ametuletea haya, lakini pale tumesema wale ambao wameathirika ni 20,000, lakini waziri, ile ukweli iko sio 20,000. Tana River yetu ilikuwa one of the highest affected counties. Kama kaunti zingine najua ziko na matatizo, lakini matatizo kubwa yako Tana River. Kwa hivyo ukirudi, ukienda ile cabinet meeting, kwa sababu ushaona, hata ikiwezekana chukua picha uhakikishe ukirudi tumepata zaidi ya haya. Tunakuaminia kwa sababu wewe ni mama, tunakuaminia kwa sababu unatoka area ambayo iko na matatizo kama hii yetu, hata japo si floods, pengine uko na drought, na sisi ile shida tuko nayo leo ni drought, ni floods, ikiisha ni drought itaingia. Kwa hivyo waziri, tunataka urudi tena tuongezewe, ombe rais kwa taadhima, mwambie nimeenda Tana River, nimeona hali yao na hawa wamama wanataka usaidizi. Bwana waziri, Madam Waziri, ile kitu nakwambia, najua katika wizara yako tuko na vitu kama mattresses, tuko na jiko. Wewe ingia kwa hizi saa hizi shanti, utaona hizi vitu ndio hao mama wanahitaji. Ukirudi pia hiyo kama mama tuongezee, tuone vile tunaweza saidia hawa wamama wenzetu. Bwana Governor, hawa wametoka kwa sababu ya floods, na kuna wale wengi ambao tayari wamerudi huko kwa sababu hawako wa namna. Hawa ambao leo tunapewa mabati na wanajenga wasitoke hapa, hawa waishi hapa. Hatuna sababu ya leo kujenga na kesho kubomoa, si ndio? Tukijenga tuwajengee, wacha wakae, tutafute namna ingine tena, ili kila siku sisi si wale wa kuomba tunajengewa tukobomolewa. Kwa hivyo sitaki kusema mengi, asanteni. Sitaki kusema mingi kwa sababu ya muda, lakini ningependa kushukuru pia security team yetu na wale wote ambao wako hapa. Tusaidiane tuone vile hii Tana River yetu inaweza enda mbele. Asanteni sana.